Biikab yu kotab kaa, ongetiny ikanenyon. Biikab yu kotab kaa, ongetiny ikanenyon. Nganda kuru ng'alal lakwa.
Hello, imeshika moto, imeshika.
Nganda kuru ng'alal lakwa kobun olimbo Kabugar.
Karibuni wenye wanajisikia kudance.
Amakimuwe Chemusar.
Hello.
Ang'wan werinyon.
Karibuni.
Amakimuwe Chemusar.
Kina mama wote.
Makichame
Karibu, karibu, karibu.
Hii nchi tutaibadilisha. We have what it takes as a nation.
Ani Mose, Mose mwenyewe. Singapore, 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 Singapore.
Karibuni sana.
Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Leo, leo, leo.
Rais Ruto, Peleka sisi Singapore.
Wanaitwa Trans Nzoia Queens.
10, bila break, 10,
bila break, 10,
bila break, 10.
Leo tuna launch na tunakaribisha kila mmoja wetu. Hii tu ni kionjo. Kila mtu ataingia ndani.
Kenyans, until we reach Singapore. Macho yetu ni pale, macho yetu, macho yetu ni pale, macho yetu pale Singapore, pale, pale Singapore, pale
Ameangusha simu, akuje anione.
Singapore, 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 Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. 10, bila break, 10, bila break, 10, bila break, 10, bila break.
Haya mambo matatu tukifanya, infrastructure, 10,000 kilometers, complete the railway, complete the airport, 10,000 megawatts of energy, tuweke na umeme ya kutosha kuendesha miradi, industrialization, manufacturing, na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50 mega dams, tuzalishe chakula, tuache kuagiza chakula kutoka nje. We become a net exporter of food products. We export rice, we export wheat, we export avocados, we export all those things. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja?
Kenya ibadilike. Kuna city mashinani, vijana waomoke, wapate ajira, affordable houses. Kubadilisha Kenya. Kenya sasa itakaa kama
Ni fire, si fire? Kwa mara ya mwisho, wananchi wa Kenya, ni fire, si fire?
I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I'm convinced we will defend our scorecard in the next year's election. Going into the future, the president has led us to envision a new Kenya and the transformation of our country, economy, to a first world economy in a single generation. Other countries have done it, we can do it. Singapore did it, we can do it. Malaysia did it, we can do it. South Korea did it, we can do it.
MCA wa Matumbei amefika, si tushangilie, asikie amefika nyumbani. Tafadhali, leteni hii viketi.
Producer Daddy on fire.
Mama,
Moche sakit.
Mama,
Kipchirchir.
Mama,
Utindu ureriet Kipchumba we, tangazanen en kokwet, konai chitugul we, mochomegei
Mama,
Moche murenjon kong'atak we, akotononso we, makonda konda we, mochomegei
Mama,
Kalyanan murenjon we, kitokyi sondi ngotwoitwoi emet we, makonda konda we.
Mama,
Ingeyeyes Kipchirchir, komi katamo, maname tiendo we, Kipchirchir.
Mama,
Cheptirkikichon nikinye we, nikibo loget we, leu mayamech we, kokochang'a toek.
Mama,
Ile uchang rasomi, chemiten kurgat we, kokochut orit we, Kipchirchir.
Mama,
Melen unyon amongonyan we, kimitun we, ak iker tai we, Kipchirchir.
Mama,
Iterteri setaniat we, chepsokeyot we, ak busurekchik we, Kipchirchir.
Kiterteri
tugul en kainetab Jesu. Amen. Miten Mungu Kipchirchir, nekiyoe tugul we, kitoboni we,
Kina mama, wamama wa Saboti wamefika, tungependa kwenda kulaki kina mama kutoka Saboti. Wamama tuwe.
Sikia vile hiyo wimbo inaenda tu.
Pole pole. Laini tatu jamani.
Laini tatu tu.
Hapa laini isiharibike hapa, hapa, hapa.
We mama, kuja hapa. Ingia tu katikati. Msiweke nne. Msiweke nne, wana. Mnaharibu, weka tu tatu, mfuatane tu. Tatu. Mama hapo. Sasa. Unasema hivi, 10 bila break.
I am convinced we have done a good job.
Naona nikikatika sana.
We are no relax, Kenyans, until we reach Singapore. Macho yetu ni pale.
Infrastructure. 10,000 kilometers, complete the railway, complete the airport. 10,000 megawatts of energy. Tuweke na umeme ya kutosha kuendesha miradi ya industrialization, manufacturing. Na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50 mega dams, tuzalishe chakula, tuache kuagiza chakula kutoka nje. We become a net exporter of food products. We export rice, we export wheat, we export avocados, we export all those things. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango.
Rais Ruto, 10 bila break. Profesa Kindiki, 10 bila break. Kenya yote, 10 bila break. Nairobi, 10 bila break. Southern Kenya, 10 bila break. Nyanza Kenya, 10 bila break. Na Eastern, 10 bila break. North Eastern Kenya, 10 bila break. Western yote, 10 bila break. Coast Kenya, 10 bila break. Na Rift Valley, 10 bila break. 10 bila break. Singapore, 10 bila break. Kenya ibadilike, 10 bila break. Kuna ICT mashinani, vijana waomoke, wapate ajira.
Kaweza kuanza nasi, na tutakapoona mwisho wake, sifa na utukufu zitakurudia. Tunakushukuru ni kwa ajili ya wale wamesafiri kwa vyombo vilivyoumbwa na mikono ya wanadamu. Mungu, tuna kila sababu ya kushukuru jina lako. Kila maongezi ambayo tutaongea mahali hapa, wacha ikaweza kuleta utukufu kwako. Na zaidi ya yote, Mungu wetu, amani yako ikaweza kutamalaki ndani, katikati ya mkutano huu na hata nje ya malango ya miji zetu. Asante Baba yetu, maana wewe ni mwema. Asante kutuweka katika nchi hii ambaye ni nchi ya utulivu. Asante kutupa kiongozi ambaye ni William Ruto, mfalme wa Israeli. Tunatukuza jina lako, maana umemtumia jinsi ulivyotumia Musa. Baba, tumeihisi uwepo wako, tumeona upendo wako, tumeona amani yako. Baba, pokea sifa, pokea utukufu kutoka kwa mioyo zetu kama wamama wa Trans Nzoia. Tuna kila sababu, Mungu, ya kuguza pinde lako, tukiomba tena wakati mwingine tuseme, Mungu wetu.
Timu ya chairlady wetu kutoka county. Wacha tupige vigelegele kwa ajili ya county team ya tutam, tukiongozwa na our able chairlady, Madam Margaret Kemboi. You are most welcome to this ground. Kwa hivyo kabla tujaendelea, sio wakati wa introduction, nilikuwa nataka tuende kwa wazo kidogo. Wazo, kwa sababu ni Mungu ndio tunamtangulisha mambo.
Rais Ruto, peleka sisi Singapore. Rais Ruto, peleka sisi bila break. We are not relax, Kenyans, until we reach Singapore. Macho yetu ni pale, macho yetu Singapore pale, Singapore, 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 Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break.
Haya mambo matatu tulifanya: infrastructure, 10,000 kilometers, complete the railway, complete the airport, 10,000 megawatts of energy, tuweke na umeme ya kutosha kuendesha miradi ya industrialization, manufacturing, na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50, 30 years maximum. Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango.
Kenya yote, Nairobi, Central Kenya, Mashinani, vijana waomoke, wapate. Kenya sasa itakaa kama London. Nyota programs iinue vijana. RPL programs, ujuzi kwa vijana.
Jameni wananchi, rais wetu William Ruto ni fire, si fire? Kwa mara ya mwisho, wananchi wa Kenya ni fire, si fire?
Convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I'm convinced we will defend our scorecard in the next year's election. Going into the future, the president has led us to envision a new Kenya and the transformation of our country from
Haya, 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 wamefika penye nilikuwa nataka. Tunataka kushukuru Mungu. Hey, wamama. Wamama. Wamama, hai. Hey. Haya, harambee. UDA. Kazi ni kazi. Shikilia hapo. Ni kazi, ni kazi. Ruto. Tuta. Ingia hapo break kwanza. Hii ni timu ya Endebess. Chair lady, leo mnatuona hivi, hii team tu tumeorganize na only 2 weeks. 10 days, not even 2 weeks. Makofi kwa hawa. Hawa mama ukiwaona utafikiria walitumiwa uniform na Ruto. Hii ni bidii ya akina mama, akina mama. Wakati unataka kitu unajituma. Sema kujituma. Hii timu yote kutoka county imejituma. Hakuna mtu amefuel hii mafuta yote. Wametoa kwa mifuko yao ya hustle. That is why we are starting. Si mpigie hawa makofi. Kwa hivyo, nataka kupatia nafasi chair lady wetu ili aintroduce viongozi wa Endebess. Alafu kama time itaallow, walikuwa na wimbo yenye wamezungusha bila hiyo, yani bila hiyo kitu. Si wazungushe moja bila hiyo kitu. Watazungusha moja. Kwa hivyo, eh?
Jambo. Harambee! Harambee! UDA! Tuta! Tuta! Ruto!
Kidogo, wamama, mmezuia wale.
Viola Limo, Chair Lady, Endebess Power Queens. Nipigia simu, tulikutana tu mtandaoni kama kawaida. Sasa tulipokutana, kuna mapost na vitu alikuwa amepost. Sasa tukakutana chairlady, nikauliza, "Chairlady, ni nini inaendelea?" Akaniambia, "Ngoja kwanza nikate simu nikueleze." So aliponieleza akaniambia, akaniita jina ya nyumbani. Akaniambia, "Chumba, nataka wamama, unitafutie wamama zaidi ya 30." Akaniambia, "Utaweza?" Nikaambia, "Mbona nisiweze?" Nikaambia, "Mimi ni mdogo, mimi bado ningali naweza." Akaniambia, "Unitafutie wamama na ninataka between 1 week umepata hawa wamama." Nikaambia, "Unipe hata siku 2." Na ukweli nilipata. Huyu mama ni mama wa nguvu. Ni mama wa nguvu. Imagine kukutanisha hawa wamama wote wa Trans Nzoia. Ni rahisi? Ni rahisi? Kupewa nini? Not MCA, even women rep. Anatosha, hatoshi? Anatosha, hatoshi? Kazi yenye huyu mama amefanya si kidogo. Si kidogo. Kama ingekuwa wewe, na unajua hii kazi ni kujitoa. Ni kujitoa ama si kujitoa, wamama? Unajua nyinyi wenye mumekuja. So, wakati walinipea hii nafasi, nikatafuta wamama, nikasema, "Nitaanzaje? Nitaanzia wapi? Nini? No, wadi tatu. Nitafute wamama ya wadi tatu." Nikasema, "Nitaanzia wapi?" Nikaambia Mungu, "Nisaidie niweze kufanya nini? Kutafuta hao wamama." Na Mungu kweli aliniwezesha, nikatafuta hao wamama kwa siku 2.
Baada ya siku 2, sababu nimepewa wiki moja, nikaita mkutano, nika SMS hawa. Within 2 days wakakuja. Kukuja, tukapanga, tukaketi, na hawa mama wakaitika. Walikuja wote, wamama 40 within 3 days. Ni kazi rahisi? Sikulala. Nikasema sasa, wakati tulienda support, chairlady akaniambia, "Unajua next ni wewe na ni Friday." Nikasema, "Sasa mimi hata sijakutana na wamama, nitaanzia wapi?" Lakini wakati tulikutana first meeting, tukaelewana, na walikuja na pesa ya uniform. Juu nilikuwa nimetuma message, kila mtu akuje na nini? Pesa ya uniform, na walikuja nayo. Wao wamama ni wamama wa nguvu, wanajiita Endebess Power Queens. Ni wamama wa nguvu. Ni wamama wa nguvu, wamejitoa kufanyia Ruto nini? Wamejitoa kufanyia Ruto kazi. Hatuwezi tukakubali Ruto anapigwa mawe huko juu na chini tunalala. Inawezekana? Unalala wamama? Mama mwenye amebeba mimba miezi 9 unaweza lala? Unasikia mtoto yako analipwa mawe unanyamaza? So tumeamua Ruto ni tutam. Ruto ni tutam.
Wa Endebess Sub-County. Watoto wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni secretary ya Power Queens. Naitwa Jennifer Cherono Kwalia. Na nashukuru vile tulijiunga na vile Chairlady alifanya cooperation kubwa sana na tukaungana tukakuwa kitu kimoja. Tunashukuru. Na hivyo wamama nawasihi muwe kitu kimoja. Hii siasa ya hii time sio siasa ya kuchezea. Tu wetu wengine wanafanya mchezo, wanatumia watoto wetu. Ni nani hakuzaa kusikia uchungu tafadhali? Wanatumia watoto wetu kuwa goons. Nani atakubali? Wamama, amkeni. Mtoto wako asitumike. Wangu sitakubali akue nini, akue goon kwa mtu mwingine. Maaskari kazi yao ni kufanya nini? Na ule askari ambaye analinda, itakuwa kweli ni mzuri tukitumia ama kupiga askari? Viongozi wetu, nawaomba tafadhali, tafadhali, nimewaomba kwa moyo mkunjufu, na tungetamani wote wangekuwa hapa ili tukisema
Ala kekweye chepyosok. Kekweye chepyosok. Keto chetoek. Leye keto chetoek. Keto chetoek. Keto chetoek. Kemite chepateta. Pateta president. Kemwae tutam. Nyana bokose. Kikonek tutam. Kukonek bursary. Oye leye. Korwe ng'o mama, korwe ng'o mama Margaret, korwe ng'o mama. Ala korwe ng'o mama. Kemite tutam. Ala korwe ng'o Margaret. Sikebunde Singapore.
Tumusifu.
Wananchi mwangoja nini kumsifu rais wetu? Ametenda mambo mengi yatupasa
Sifu. SHA ameleta, barabara ameleta, Singapore tunaenda, yatupasa tumusifu.
Wananchi mwangoja nini kumsifu rais wetu?
Ametenda mambo mengi yatupasa. Enye kina mama tunasema tutam. Enye kina mama tunasema tutam. Rais Ruto tunasema tutam. Kwa maendeleo tunasema tutam. Singapore tunasema tutam. Ameleta SHA tunasema tutam. Ameleta SHA tunasema tutam. Oh, kwa elimu tunasema tutam. Wananchi mwangoja nini kumsifu Pokose wetu? Ametenda mambo mengi yatupasa tumusifu.
Wananchi mwangoja nini kumsifu Pokose wetu? Ametenda mambo mengi yatupasa
kumsifu. Wananchi mwangoja nini kumsifu Pokose? Tunasema kazi. Pokose wetu tunasema kazi. Pokose wetu tunasema kazi. Pokose wetu tunasema kazi.
Macho yetu ni pale, macho yetu. Macho yetu ni pale, macho yetu.
Patrons kwanza. Patron.
Kimwa boisiek kole maililchi bunyot nebo chi. Kimwa boisiek kole maililchi bunyot nebo chi. Ongikochin kibouyande ak keyochin ng'otitab kowek.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Wamama hoye! Wamama hoye! Harambee! Harambee! UDA! UDA! William Ruto! William Ruto! Tuchape kazi, tushikilie mchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mbele yenu ni chama ama kikundi cha Blessed Queens kutoka Kwanza.
Chini ya umbrella ya Magi tunakushukuru, na chini ya umbrella ya county tumeweza kupata vikundi katika sub county zote, na Mungu ameweza kuwa mwaminifu. Ni kwa ajili ya neema yake, na zaidi ya yote leta pamoja. Trans Nzoia Blessed Queens kwanza, Blessed Queens wako na chair lady, wako na treasurer, wako na secretary, wako na viungo vyote mpaka wako na patron. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni representatives, hawa tu ni viongozi. Lakini sasa kwanza upande ya juu tumekaa chini, tumeongea na tumepangilia. Tumeamua raundi hii mapema asubuhi saa 2 William Ruto baada ameketi kwa ile kiketi yake. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Tuinue ishara ya bendera, bendera ya Ruto, bendera ya Ruto, bendera ya Ruto. Na kama hauinui mkono, wacha Mungu wa amani akubariki na nyumba yako na akusamee. Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya William Ruto. Kama uko uwanja huu na hauinui bendera ya Ruto, tafadhali utupe nafasi. Sisi tunataka kuongea mambo ya kupanga serikali ijayo, ambaye ni serikali yetu na ya watoto wetu, ni serikali yetu na ya jamii zetu, ni serikali isiyo na ubaguzi, serikali ya watu wote. Bendera ya William Ruto. Asante sana, wacha nikabidhi.
Harambee! UDA! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Eliseba Koko, ni chair lady wa Sarura. Blessed Kwanza. Blessed Queens Kwanza. Nashukuru kufika hapa mahali siku ya leo kwa sababu imegharimu muda. Hii mambo tulianza wiki moja tu na tumefaulu, ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo mimi sitapoteza wakati mwingi. Hapa mbele tuko na viongozi na nitaanza na patrons wetu. Karibu.
Basi viongozi wa mama na wanakijiji, hamjambo.
Eleyo ongiwene emet kou keny o. Sikebe Singapore. Sikosir Kipchirchir. Eleyo ongiwene emet kou keny o. Kibokat Kipchirchir. Kutam komi iman o. Eleyo ongiwene emet kou keny o. Singapore korono. Akobe lagokyok o. Eleyo ongiwene emet kou keny o. Akosomwech kebe State House o. Sikebut Kipruto o. Eleyo ongiwene emet kou keny o.
UDA, Ruto, Ruto. Yes. Tunafikiria tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Nataka tuite timu ya Prayer Queens Kwanza. Prayer Queens kutoka Kwanza. Karibuni.
Wamejidhihirisha wazi. Uko na wasiwasi kuhusu huko juu kweli? Sisi wamama leo wazee hawatalala kwa blanketi, si ni hivyo? Tutaamusha asubuhi na mapema, ama namna gani? Na tunataka tuseme hivi, hii vuguvugu, asante sana Dada Margaret and your team from the county. Mumeanzisha kitu ambayo ilikuwa haijawahi onekana. Na katika mila na desturi sisi kina mama hatukukuanga na sauti.
Lakini hii ya leo hii imeonyesha kina mama katika viti ambayo inaenda kukuja, tutakuwa ndani kamili kamili. Hapa namna gani wamama? Kuanzia kiti ya MCA mpaka tu tutawacha rais peke yake, ama namna gani? Hapa ndani tumeona leo Margaret umevalishwa cheo, unatosha kwa sasa. Tunaenda kuona Trans Nzoia wamama wanaenda kusimama hata ugavana, kwa sababu ukichagua mama nyumba imepona na Trans Nzoia itakuwa imepona. Na tunajua kina mama vile wamefanya kazi hivi, wameonyesha ya kuwa Kenya ladies are going to be the leaders of tomorrow. And not tomorrow, it starts today. Kwa hii kiwanja ya hii shule ni kwa they were only two, walikuwa wawili tu, kumbe yeye ilikuwa ni nyuki, ile nyuki ndogo ndogo inakuja kutambua penye nectar iko. Lakini siku ya leo tumeona ni jeshi kuu, na tunasema kina mama hoye, wamama power, wamama ria, wamama ni fire si fire, wamama ni fire si fire, wamama wako chonjo ama si chonjo? Hey! Hey! Ayo, Mangulusumu watajua, watajua hawajui. Sasa hii umesikia ni prayer warriors wa kwanza, last borns kuingia kwa kiwanja leo ya kaunti ya Trans Nzoia ni kwa sababu ya hiyo timu ya kaunti wameleta tetemeko. Tumetetemeka, tumetetemeka. Maombi imeshika chini, na maombi ndiyo silaha, na tutakapoomba kwa ukweli na haki, tunaenda rais wetu Ruto atabaki pale, na Singapore tumeingia ba ama namna gani? Tunashukuru sana. Licha mnatuona, licha mnatuona, sisi hatuna uniform, lakini siku na mtakuja kule kwanza, upepo inaenda wapi? Ile mtafika tutapata blessed na prayers. Mambo itakuwa namna gani? Si mambo itakuwa walala. Na kina mama tuzoee kujituma, wasisemenge nomination. Nani alisema? Mlisikia wapi? Hata kina Margaret hawa, next time sisi si wa nomination, tutakuwa wakurugenzi wa makampuni, tutakuwa ma CS, tutachukua ile ministry ya PSS and all the posts that are in Kenya through this team ya wamama. Na mkiona hapa nimetembea na wale wanakuja ku watch kama ma MCA, badala walimu waende wafanye benchmarking Australia, elimu ndio elimu ifanikiwe, ati MCAs wanaenda. Nani alisikia hiyo?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu. Anaitwa Roda Chibui, nabarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Roda Kemboi. Tutam.
Macho yetu pale Singapore, pale
Patron wa Saboti, njoo hapa.
pale Singapore, pale
Patron wa Saboti na patron wa kutoka Kwanza.
Singapore,
Patron wa Kwanza, patron wa Cherangani.
Singapore, Singapore, Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Patron wa Kwanza wote waje hapa mbele.
Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Patrons wa Kwanza, njoo mbele, njoo mbele tafadhali.
10 bila 10 bila 10 bila 10 bila.
Na mzee wetu wa treasurer wa kaunti Mr. Tarus.
Haya mambo matatu tulifanya: infrastructure, 10,000 kilometers, complete the railway, complete the airport, 10,000 megawatts of energy, tuweke na umeme ya kutosha kuendesha miradi industrialization, manufacturing, na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50 mega dams, tuzalishe chakula, tuache kuagiza kutoka chakula kutoka nje. We become a net exporter of food products. We export rice, we export wheat, we export avocados, we export all those things. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja?
Na mimi niko na hiyo mpango.
Northeastern Kenya, Western yote, Coast Kenya, na Rift Valley, Woo! Singapore itakaa kama London. Nyota programs iinue vijana, RPL programs ujuzi kwa vijana.
Jameni wananchi, rais wetu William Ruto ni fire, si fire?
Fire! Hapo hapo.
Mara ya mwisho, wananchi wa Kenya ni
DJ, Oh, endelea, endelea kidogo, DJ, endelea kidogo.
Break 10, bila break 10, bila break. We are no relax Kenyans.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Viongozi wangu wa kaunti, nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante. Mbele yenu ni Wanasaboti, wanaitwa Powerful Queens of Saboti Sub County. Bwana asifiwe. Mkiwaona hivi, historia ni ile ile. Ule mwenzangu wa kwanza aliongea, ama wa Endebess, alisema mkiwaona hivi, mkiviona vyaelea vimeundwa. Na kitu kizuri ni lazima ugharimike. Nataka niseme hata nyinyi wamama wenye muko hapa, tunawapenda sana, na nyinyi tunataka tena tukirudi hapa, nyinyi wote muko kwa uniform. Uniform hii utaanza na yako, ndio ingine itoke kwa Ruto. Kwa hivyo leo hii mi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ametuwezesha na kutupangia hii siku leo tuwe Endebess. Wengine hatujawahi fika sehemu hii, lakini si imekuwa ni kusudi mzuri mbele ya Mungu. Mungu alisema leo ndio siku. Na sasa hivi nataka niseme, kiongozi wetu Mama Margaret Kemboi kutoka county, yeye ndio kiongozi wetu. Yeye ndiye alileta hii mambo. Kwa hivyo sisi tukiwa chini yake, tunataka tuseme tu, kila mtu asalimu amri ya UDA. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiwa mbele yenu ndio ni chair lady, lakini Saboti mkiwaona hivi walitumia tu wiki moja. Wiki ya pili uwanja imeng'ara. Sisi ndio first borns. Sisi ndio tulizindua wa kwanza. Sisi ndio tulizindua hii kitu. Na sasa hivi imeenda ikienda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitawachosha na mengi, nataka tu niwaleteni viongozi wangu wa kikundi hiki cha Saboti. Asante. Karibuni. Kwa sababu ya masaa, mnajua sisi huko juu ikinyesha hatufikangi nyumbani, wazee watatuchapa. Kwa hivyo ni mpaka kukomboa masaa ya kufika kushughulikia watoto wetu. Kwa hivyo nitaanza na upande huu.
Ruto, tutam. Ruto, tutam. UDA, kazi ni kazi. UDA,
kazi ni kazi.
Nashukuru Mungu.
Sifiwe. Na tulikuwa katika maagano ya Uhuru na Ruto. Uhuru akasema ya kwamba yake 10, ya Ruto 10. Na hapo sisi hatubanduki, maana sisi ni watu ya kuweka maagano. Na tukishaweka maagano sisi hatuwezi kuvunja. Na ndio maana yule jamaa alipovunja maagano, tukaleta ile jamaa yangu anaitwa Kindiki. Anasema fire si fire. Ni fire si fire. Kazi inaendelea mbele. Na sisi kama wamama ya kutoka ile mlima ingine mpaka hii mlima ingine, tunasema Ruto ndani. Tunasema Ruto ndani. Yake 10 lazima amalize. Maana sisi wamama pia tumechoka.
Tulisema ni mbili. Kama moja itakuwa ya jioni, ingine ikuwa ya morning glory. Na hapo hatutoki. Na hatutaki wanaume wavivu. Tunataka wanaume wenye wako na nguvu kama Mr. Ruto. Ruto! Ruto! Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ruto! Ruto! Tutame Ruto. Tuone kwa ishara ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, na ninashukuru Mungu kwa sababu ameandaa Endebess jinsi amependa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi ndio treasurer wa Powerful Queens Saboti. Mungu wa mbinguni awabariki.
Okay, UDA. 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 Mwanzo nashukuru hii group yote ya county through Maggie. Nzuri sana. Tukujua tutafika hapa. Because of you, neema ya Mungu, tuko mahali hapa. Mimi ni secretary Powerful Queens, naitwa Rachel Orlando.
UDA two term. Ruto two term. Vile mmesikia, mmeona vile sisi tumechanganya. Tumeweka maragwe pamoja na beans, pamoja na mahindi. Tunaenda wapi? Singapore. Hakuna mchezo. Tuone tukichanganya from Saboti. Tulikuwa tunafikiria, hey, pengine Endebess mko chini. Tukajiona tuko wapi? Lakini leo nimejua wamama wameamua. Kakiamuan manakiamuan. Yang mai sasa wacha niende short way. Asubuhi ok yesokab Endebess. Ama kweso yesokab Endebess. Boy murenikab Endebess. Keribe kila ne? Oyelet. Kaeni chonjo. Kale kemwoe kile. Kale wakeburte lakwet nyeng'ung hata kireon kile ne. Randa nyeng'ung. Meranda nyibo cheptake nyinaran. Mokan kira kirekan kot kiranda nyibo cheptake. Mokan yo koite ibo mi ng'waita. Kokas ole tutui. Kitutui kweli? Kokas ole ng'waitoi biik chun bo barak. Two term. Mobur angong'wai siba kila kala ache siba kimache keyat akile. Amokan chalate. Ketinye achek korenyo nye ya kwai. Mi koret nyeu nyenyo. Kang'ete Saboti. Asota jone Machewa. Akase kila ndo saida kokabunu sobo olibo Endebess. Kala tofauti ako Machewa. Rurot koret. Amobur angomwai kala kala kitutuyote. Ng'o nyimana ikama? Ike iye job. Twende mbele.
Mimi nimekuja na timu yangu na ninawachunga mpaka niwarudishe nyumbani. Barabara hata mmoja. So, safari ni
UDA! UDA! Kazi ni kazi! President Ruto! President Ruto! Na Powerful Queens te. Okay, Bwana asifiwe. Kiongozi wetu Mama Margaret pamoja na timu yote ambayo umeandamana nayo ya county. Majina yangu naitwa Paul Mumo Nzamba. Kama vile mmesikia Esther akisema mahali hapa, tunatoka jamii moja, jamii ya Wakamba. Bwana asifiwe. Mimi ni vice chair ya Kamba Community in Trans Nzoia County, na kwa sababu ya kuwa mahali hapa, kama kuna mahali jamii yote inatakana kukua, ni mahali hapa. Nataka kuambia Teresa leo, ambaye mimi ni patron wako, mechem supak imwoe kinyenyo chito, hiyo sahau kabisa. Nataka kusema na Teresa ya kwamba Usikai rudia hiyo neno ya kusema nyenyo lekwet. Hiyo neno itoke kwa kichwa. Ruto is for everybody. Even the Kambas, and that's why we are here. Ya kwamba sisi tunajivunia Ruto kama mwanaume ya kila mtu Kenya hii. Tunajua mahali hapa kuko na Waluhya. We want the Luhyas to own Ruto as their president. Hivyo nataka kuambia jamii yetu, hata tulikuwa tunafanya makosa kuangalia hawa. Hawa tayari wameshachaguliwa, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Hawa wameshachaguliwa kwa UDA. Sisi tunatakana kuface ndugu zetu wako mahali hapa kwa sababu tunafanya uinjilisti kwa hawa. Tunataka kuambia kwamba next time as we come back here, tunataka kuhakikisha kwamba nyinyi wote mko wapi? Kwa Ruto. We want Luhyas inside. We want Kambas inside. Na jamii zote. Sawa sawa. Tunataka tukikuja mahali hapa, tunataka kusikia Waluhya wakisema, eh? Wakisema, "Ali Masindu, Ali Masindu, Ali Masindu mutikie, Ali Masindu." Sema hiyo. We want that one. Kama kuna kiongozi ambaye iko kitu ambaye tunataka tumutikie, ni Ruto. Sema amen. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba iko mambo tu mawili ambayo nataka kusema. Kwa sababu nikiwa patron, wakati mwingine tunasaidia kikundi kusuluhisha mambo ya conflict. Unajua mahali wamama wako, wamama wakienda huko mtoni, wanakalianga jerrycan. Na wakikalia jerrycan, mambo ni fitina na kusema vile wazee wako kama ni Wasabaot tunasema kama mtiti. Unasikia namna hiyo? Hiyo mambo tunataka kuwatoa mama wetu, tunataka kuwapeleka kwa injili zingine. Ya kwamba wanapokaa kule mtoni, anauliza mwenzake, "Na mzee yako anasema aje?" Anasema two term. Injili ianzie wapi? Nyumbani. Ianzie nyumbani. Sawa sawa? Na tuanze kuongelesha watoto wetu ili wao pia waingie kwa two term. Na tuwaambie washike vitambulisho. Itakuwa kazi bure kusema ya kwamba Ruto two term and our children have no identity card. Si namna hiyo? Kwa hivyo tuongee na watoto wetu. Na mambo mawili ambayo nataka kumalizia. Nataka kuomba mama wetu wa Trans Nzoia. Tumeletewa wimbo ambaye nyinyi hamjajua maana yake. Kila siku mlikuwa mnaambiwa, "Wamama tialala, tialala, wamama tibim, tibim." Do you know what tialala and tibim is? Mnajua kweli? Kama kuna mahali unatakana upeleke Wakamba, ni kwa jamii ya Kenya mzima. Kama vile sisi tunapatikana hapa. Ulipokuja Sikinwa, Stephen Kalonzo Musyoka, nilikuambia sisi tunapatikana Sikinwa, mahali jamii yote iko. Na sisi tumelelewa Sikinwa na hatutabadilika kwenda Ukambani. Nataka kuambia kwamba wewe unapokuwa kule ukipiga siasa, nataka kuambia kama ndugu yako mdogo, ninakushauri ya kwamba ambia Wakamba waingie kwa two term. Hiyo kitu watapona hapa. Namalizia kwa jambo moja. Bwana asifiwe.
Ya, tunataka msupport Ruto. Kwa hivyo mbele ya mwenyekiti wangu wa county, Mama Margaret Kemboi, nasema tu ya kwamba mama, tunakupenda na sisi pia Saboti tunakupenda tena sana, na kilichoko ni kwamba sisi tutawaheshimu kama viongozi wetu. Nyinyi ndio mlileta hii kitu, ndiposa iende hivi, ni nyinyi mlileta. Kwa hivyo na sisi
Asante, asante wamama. Asanteni sana Saboti. Asante sana wakubwa. Mubarikiwe sana. Hey. Barikiweni sana, sana, sana. Hawa ni warembo kutoka Saboti. Mnakuja bure. Okay, tukisema tu wenye tumesema, tukitaja jina mnaamuka haraka. Cherangany Eagles. DJ. Karibuni watu wetu. Cherangany wote. Watu wa yellow. Kama uko na yellow, amuka. Kuja. Kujeni tupige picha.
Wacha tuone ishara ya Mheshimiwa William Ruto. Harambee! Harambee! Kazi ni kazi.
UDA.
Okay. Ambao wako hapa.
Salamiane kwa ishara ya Ruto. Ruto two term, Ruto two term. Kwa majina ni Joan, Chairlady, Cherangani Flying. Next, karibuni Cherangani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Harambee! UDA. Kwa majina ni Lilian Ore, Secretary, Cherangani Flying Queens. Karibuni Cherangani.
Harambee! UDA. William Ruto. Kwa majina ni Diana. Karibuni Cherangani.
Harambee! Harambee! UDA. Kazi ni kazi. Kwa majina yangu naitwa Veronica Rono. Mimi ninasimamia upande wa welfare. Nasema karibuni Cherangani.
Harambee! Kazi ni kazi. Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inapendeza sisi kukaa hapa. Inapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni Zaburi 133, ya kwamba inapendeza sisi kukaa mahali hapa. Kwa hivyo mimi kwa majina ni Jane Masai, spiritual leader.
Kwa wageni wetu wa county, all sub-counties, nataka niwakaribishe tena kwa kikundi cha Cherangani. Mimi ni Chief Whip. Harambee! Harambee! Kazi ni kazi. Ruto! Ruto! Hatujakuja hapa kufanya mzaha. Hapa ni moto. Safari imeanza. Sisi tunatoka ward 7. Ingawa hatujafika pale juu, tunaenda mpaka karibu kwa koti moja. Mpaka huko West Pokot. Mpaka tunagawa mpaka na Elgeyo Marakwet County. Hawa mama wa Cherangani wamejitolea na wote wa county. Nataka nishukuru patron wetu ambaye anatuongoza. Hakika wamama tumetafuta hii njia sana. Na kutafuta njia sio rahisi. Unapoenda kuni ni rahisi. Mnajua wamama ni managers nyumbani. Mnajua wamama ni kila kitu. Nani alibeba mtoto? Nani alibeba Ruto? Nani anabeba serikali? Nani anaenda clinic? Nani anapika? Nani anajua mzee? Nani anajua watoto? Nani anajua vijana? Nani anajua queens? Hey, Endebess. Nataka niwakaribishe. Mnaona waungwana wamekaa hapa. These are the real voters. Wapigie makofi. Hata kama mmekaa chini, nyinyi ni watu wa maana. Bwana asifiwe. Tunataka hii sauti iende mpaka kwa rais, ama nini? Ifikie watu ya juu. Wajue Cherangani si mchezo, wajue Trans Nzoia si mchezo. Sisi tunatoka Motoshet, tunatoka Kablaman, tunatoka Suwerwa Cherangani, tunatoka Chepsiro, tunatoka Makutano, tunatoka Sinyereri, tunatoka Sitatunga. The largest sub-county in Trans Nzoia. Imebeba makabila yote. Mnaona hawa mama? Si mchezo. Mahali Wanandi, made in Nandi, ni Cherangani. Ukitaka kujaziwa kura, angalia pale. Kama unaomba women rep, anzia Cherangani. Kama unaomba senator, anzia Cherangani. Lakini kwa rais, tuliamua ni vidole ngapi? Two term. Tulikaa chini na tukachora mchoro ile si rahisi. Na sisi tunaomba amani. Vile wamama wamekaa chini hivi kutoka county, sisi mpaka rais asikie. Tunataka amani ndio tupige kura. Hatutaki wamama wasumbuliwe. Unaona tumebebana na Sossion. Hii kwa Wanandi ukicheza, hii kwa Wanandi ukicheza hata mtoto, tuchape watoto wakati wanakosa. Na hii ni ya kibuyu, na hii ni fimbo ya wamama.
Bwana Yesu asifiwe. March tu out bure. Si Ruto amefanya kazi? Ama hii lami yote yenye nasugua, kuna mtu aliuza ng'ombe yake? Hii mashule yote yenye imejengwa mpaka kila kitu, mpaka maji, mpaka hata mbolea, kuna mtu aliuza kondoo yake? Ruto alifanya juu chini, akasema mkulima afaidika hata ule wa point 1 ama nini? Kila mtu akienda hospitali lazima atibiwe. So mi naona serikali ya Ruto imefanya kazi. Na wengine wanatupurutia chini ati nini nini, sisi tutasimama na Ruto, ikuje mvua, ikuje mawe, ikuje jua, ikuje nini, tutatembea na Ruto, tutatembea na Ruto mpaka tufike Singapore. Ama nini wamama? Wamama, onyesheni mimi fimbo ya Cherang'ani. Angalia.
Wacha tu Mungu akuonekanie na aendelee kukubariki. Sisi hatuna la kukupatia, lakini wacha Mungu aonaye kwa siri aone ndani ya moyo wako. Moyo wako wenyewe ni safi sana. Asante sana.
Asante wamama. Thank you, thank you, thank you.
Sisi Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. We are not relaxed, Kenyans, until we reach Singapore. Macho yetu ni pale, macho yetu, macho yetu ni pale, macho yetu
Viongozi wakuje huku juu.
Pale.
Viongozi na
Singapore, pale.
Viongozi pamoja na patron.
Pale Singapore, pale.
Wengine waende wako chini.
Singapore, Singapore.
Cherang'any.
Singapore.
Karibu na Sengwe.
Singapore.
Wamama oye! Sisi ni wamama kutoka Cherangany huko juu. Tunapakana na Uasin Gishu. Sisi tukiwa wamama wa Cherangany tumekuja hapa Endebess. Tunawashukuru sana watu ya Endebess. Nimeona utulivu iko hapa, amani iko hapa na upendo iko hapa. Watu ya Endebess muko? Tumekuja hapa na wametupokea vizuri, na nyinyi ndio tunakuja kuwatafuta. Ninawashukuru sana wenye wametualika, wenye wameandaa hii kikao, nasema asante sana. Asante Margaret na Queens ya Trans Nzoia, maana hao ndio waandalizi na wametushika, na sisi tuko pamoja na nyinyi, tuko nyuma yenu, tunakaa pamoja na tuko na upendo. Asante sana. Sisi tumekuja hapa nia yetu ikiwa ni nia moja. Tumekuja hapa ni kwa ajili ya nyinyi watu ya Endebess. Tumekuja tuungane ni kwa ajili ya William Samoei Ruto. Tumekuja tuungane pamoja na nyinyi. Na nimeona nyinyi mmekuwa, wengine wananyamaza, wengine wako na furaha. Kwa nini? Watu ya Endebess, msonge hivi, muonekane hata kwa press.
Watu wa Endebess, tumekuja kuomba nyinyi kura kwa unyenyekevu na kwa moyo ya ukunjufu. Tumekuja kuwaomba kura. Wanasema nini? Mkunjufu ama ukunjufu? Basi tumekuja kabisa kwa unyenyekevu kuomba kura. Tumekuja kuomba wazee, tumekuja kuomba wamama, tumekuja kuomba vijana. Mnakubali tutembee pamoja? Wapi? Tutam William Samoei Ruto, nataka msimame. Simameni. William Samoei Ruto, angalia ya kwamba tulikuwa Endebess, tumewaomba kura na mumekubali. Wazee mkuja hapa na wamama. Wapi Gen Z? Kujeni hapa. Tumekuja kuwaomba kura. Kujeni sasa, kujeni William Samoei aone.
Hii nchi tutaibadilisha.
Kujeni nyinyi wote waweke nyinyi wimbo.
We have what it takes as a nation.
Sasa isiende, tumekuja ni kwa ajili ya hao watu.
Singapore.
Wasiende.
Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Kujeni.
Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Watu Endebess.
10 bila break, 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break.
Watu Endebess. Endebess wote. Endebess. Endebess.
We are no regrets, regrets until we reach Singapore. Macho yetu ni pale, macho yetu, macho yetu ni pale, macho yetu pale Singapore, pale, pale Singapore, pale Singapore,
Asante sana, asante, asante sana.
Singapore,
Asante sana watu ya Endebess.
Singapore, Singapore. Bila break, 10 bila break, 10.
Asante sana DJ. Tamu yake ya pili na amalize kazi yake ambayo iko njiani. Asante sana watu ya Endebess.
Wachache, but tuko 40.
Tuta. 10 0. Tuta. Tuta. Wivu ni ya nini? Tukubali tu. Tuta. Tuta. Sisi tunatoka Cherangany. Kwa majina mimi ni Gladys Ngeiwa. Mkisikia jina Ngeiwa si anatoka Tulwetu sasa. Mlima ile, natoka mlima ya Cherangany. Tumekuja Endebess kwa zetu na madada zetu kuambia tu ya kwamba tuweze kupanda meli tutembee pamoja na nyinyi. Si ndivyo wana wa Endebess? Kwa hivyo tumefurahi sana kukaribishwa mahali hapa na tumefurahi sana kuona viongozi wetu, kuona hata Mama Margaret akiwa mahali hapa, kuona Maggie chairlady wetu na vice wake Christine. Sisi rais wetu apate kurudi mara ya pili. Ndiposa tumejitoa kama wamama tukaweza kufanya kazi pamoja na serikali yetu ili tuweze kufika.
Vile huyu amesema ni maji na yote ni Ruto. Tunaona ya kwamba mama mkamilifu awe na maji na kuni ni kitu tosha, ama nini? Kwa hivyo Ruto, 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 Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Sako, mimi ni Vice Treasurer, Vice Secretary Cherangani Queens.
Two term. Mubere iko namna gani? Iko chonjo? Wale wachezaji wa mpira muko? Next time ni nyinyi ndio mnatualika, si ndio? Mulia haijakiwa. Mubere ni watu wengi na hapa ni nyumbani. Niko na dada yangu hapa anaitwa Rael. So mkiniona mmeona Rael, si ndio? So sisi tumesema ya kwamba tunakuja kusaidia nani? Asitoke huko na akuje aombe kura hapa hapa, si ndio? Na sisi tuko. So wana Mubere mfanye hiyo kazi. Kwa majina naitwa Eunice, natoka Motoshet. Karibuni.
Asante warembo wa Ruto.
Tuboreshe Kenya, ni kazi kwetu.
Mbele yenu mimi nimesimama na hawa great queens wa Cherangani. Wamekuja wachache kwa sababu ya ile hali vile ilikuwa. Wako wengi na wako makabila yote 42 ndani yake. Wamekuja tu representatives. Nataka chair lady aseme jina na atambue hao wengine.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ruto! Ruto! Bas, hapo sasa. Mimi naitwa Gloria Boit. Ningependa kushukuru viongozi wetu. Napenda kushukuru Endebess. Endebess hoye! Endebess hoye! Asanteni sana kwa makaribisho yenu, mmetukaribisha, tumefurahi. Lengo letu kwa kuja mahali hapa ni ili kuja kuwashika mkono na zaidi ya yote kushika kiongozi wetu ambaye ni party leader William Samoei Ruto, ili apate kufanya nini? Apate kufanya nini? Apate kurudi kule kumaliza kazi yake. Hivyo ningependa tu tutumie ajenda moja, niwaambie neno moja ya kwamba tutakapomtafutia Ruto kura zetu sisi sote hivi venye tuko, ya Ruto haitoshi. Twendeni mashinani tutafute kura, si ndio? Twendeni kule nyumbani tuongeleshe vijana, tupeleke vijana ambao hawana kura wakate kura. Hello?
Akiwa na Kindiki, sio namna hiyo? So hatuna maneno. So Cherangani tuna jeshi ya kutosha angani, juu na majini. Asante.
Haya, tuwe
Macho yetu, macho yetu ni pale, macho yetu pale Singapore, pale, pale Singapore, pale Singapore, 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 Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore. Rais Ruto, peleka sisi Singapore.
Patrons wote.
Bila 10, bila 10, bila break.
Enjoy.
Haya mambo matatu tukifanya, infrastructure, 10,000, industrialization, manufacturing, na vile vile tuweke another 1.5 trillion tujenge 50 mega dams, tuzalishe chakula, tuache kuagiza chakula kutoka nje. We become a net exporter of food products. We export rice, we export wheat, we export avocados, we export all those things. I promise you, in 20 years.
Hapo DJ, Hapo DJ. Mbele yenu. Na hii nyumba ndio imezaa hawa watoto wote ambao wako hapa leo. Nataka watu wa Mubere muone hawa mama ambao walizaa hawa watoto wenye wako kwa huu uwanja siku ya leo. Na bado wanaendelea kuzaa. Hawajamaliza. Si mnaona ni wadogo? Kwani wamezeeka? Ndio unaona wanaitwa nani? Queens. Bado wanaendelea. Sasa tungeruhusu, umechukua picha? Sawa, mheshimiwa wetu, unaweza enda keti ndio tuendelee kama queens. Asante. Wajiintroduce. Chairlady atakuwa wa mwisho ndiye anene neno ya siku ya leo. Asante kwa uwanja ambayo umetulia kwa siku ya leo. Asante kwa sababu mtaenda mtaani kumwombea Ruto nini? Kura. Vijana wachukue nini? Kura. Nao wale wazee pia wenye wako mashambani wachukue nini? Kura. Kila mtu aende mashambani akiombea Ruto nini? Kura. Asante, naanzia hapa. Wacha nianzie huku.
Majina yangu ni Rosbella Kole, ni member wa Trans Nzoia Queens.
Ni Rachel Orlando, member wa Trans Nzoia Queens. Chengui Christine, member. Betty Ngeywa, member. Viola Limo, member. Baby Kitur, member. Mary Beth, member.
Kaburgat, Trans Nzoia, tuta.
Halo, habari? Mko wazima? Mambo ni ngapi? Ni mbili. So mi kwa majina naitwa Rehema Kirui, mi ni member Trans Nzoia Queens.
Hamjambo wote. Nataka kushukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa kutuongoza hadi tukafika hapa. Mimi sijawahi kuja Endebess na tumekuja kwa lengo moja kwamba sisi wote tuungane kwa hii safari ya kupeleka Ruto tumrudishe State House tena. So wana Endebess, nawaomba sana kwa unyenyekevu kwamba tuungane wote ili tufike Singapore. Wale wajakata
UDA, kazi ni kazi. Ruto, kwa majina naitwa Felistas Kitur, Trans Nzoia Queens, two term, Ruto Committee.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Chebaibai Antot, mwanamuziki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lydia Kitur, ni spiritual leader county level, na nina jambo moja kwa our sub-counties at large. Yenye tunahubiri, tunaombea Ruto two term, lakini sana ni amani. Wacha amani idumu ndani ya manyumba zetu, idumu makanisani mwetu, na hata kwa mikutano zote za kisiasa. Wacha amani idumu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Esther Mabuch, nasimamia Welfare Trans Nzoia Queens. Kukuja kwetu hapa tukiwa Trans Nzoia Queens, hatujakuja tuonekana venye tumekuja hapa tukiwa ambassadors wa Ruto nyanjani. Tunataka hapa inaitwaje, hapa Endebess, wamama wa Endebess Queens, mnapofanya kazi muende polling station zenyu muone ni wangapi wamejiregister kwa UDA. Hiyo ndio kazi ya Queens, ni kutafutia kura rais wetu William Ruto. Ruto.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Mubere, Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana, ndio maana tumefika mahali hapa siku ya leo. Tunawashukuru maana mmeweza kujitokezea. Labda ombi langu mimi, sisi kama wamama tulionelea kwamba sisi ndio tunajua watoto wetu, na watoto wetu hawa ndio wanatakana kuwa na ID na kura. So kama wamama, tukue wa kwanza kuangalia nyumba zetu ya kwamba ID iko na kura imekatwa. Hiyo ndio itakuwa lengo letu kuu kama wamama, na kura tutakuwa tumezipata tukifanya hivyo. Sasa wakaaji wa hapa tunawaomba mfanye hivyo ili tumrudishe huyu Ruto wetu kwa awamu ya pili. Na zaidi ya yote tutangaze amani. Amani tukianzia nyumbani kwetu mpaka mahali popote. Asante.
UDA. Mumechoka jamani. UDA. UDA. Ruto. Ruto. Nachukua fursa hii kuwashukuru ninyi nyote ambao mmefika siku ya leo. Sio kwamba mmekosa kazi ya kufanya kule kwenu, lakini mmekuja kwa sababu ya mtoto wetu Ruto. Tunashukuru sana, wacha Mungu awabariki na awatende mema. Ruto huyu ni kiongozi mzuri sana. Tunaona anapenda hata wale watu wa chini ambao walikuwa wamesahaulika. Tumeona ameleta affordable houses, watu wanaishi ndani, wanafurahia wale watu wa chini. Si tunamshukuru kwa sababu ya hiyo. Hospitali tumeletewa SHA. SHA ina cover mama, mtoto, baba na kila mtu. Na hiyo SHA, ndugu zangu na dada zangu, kama hamjakata SHA, tafadhalini ninawaomba kwa unyenyekevu, mwende mkate SHA, itawasaidia kwa matibabu ya kila aina. Watu wa Mubere mupo? Tunaombea Ruto kura na mzidi kuja kwa wingi mkikata kura, na Mungu atawabariki sana. Si mbarikiwe.
Kristo daima na milele. UDA, kazi ni kazi. Ruto two term, two term. Asanteni sana. Mbele yenu ni Mama Gaudensia Chepkosgei Rop aka Kitimoto kutoka Cherangani. Cherangani, na mimi pia ni mwana wa Trans Nzoia, wa Trans Nzoia Queens. Mbele yenu siku ya leo tuna furaha kubwa kama viongozi wenu. Tuna furaha kwa watu wa Mubere. Mumetualika na mumekaa na sisi kwa amani, na vile mnapenda amani, mupeleke hii amani kwa wards zote za Endebess. Tunataka Endebess yote isikike ya kwamba kuna wamama walikuja hapa na hao wamama wanaeneza injili ya nani? Kwamba Kiplagat. Mnajua Kwamba Kiplagat ni nani? Na jina ingine? Kwamba Kiplagat nani? Kipchirchir asikie leo tuko wapi? Na tuko wapi? Kwa sub county gani? Asanteni sana. Nina mengi, lakini mengi naona masaa yameisha, lakini tunawaachia neno moja. Kuna msichana ama kuna mama amesema shot ni mbili, na mimi naye nasema glory morning iko. Asanteni sana.
Kikasta Yesu. Bwana asifiwe. Amache atakwes boik, amache asubai boik ak atakwes chepyosok kole kikasta Yesu. Kikasta subak, kikasta subak. Ruto, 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 Ruto. Biblia inatuambia wako wapi wamama wanaojua kulia na kuomboleza? Wamama tumejitokeza kulia na kuomboleza ni kwa sababu ya wale watu wamekuja kusema Ruto ni one term. Na tunaamini Bwana Mungu atajibu maombi ya wamama. Na ndio maana wamama wametoa kuku zao wakauza kwa sababu ya safari hii ya kutangaza Ruto kuwa two term. Hatujakuwa na haraka ya kumsumbua Ruto. Tumesema kama vile tuko na kuku, wacha tuuze, maana hata yeye alikuwa anafuga kuku. Na vile mtoto lazima afanane na wazazi wake. Sisi ndio tulilea Ruto, na ndio maana tumeuza hizo kuku alizoanza nazo na tumekuja nayo hapa Endebess. Tumekuja kuambia wazee wa Endebess ya kwamba tushikeni mkono tukamshike kijana wenu ambaye ni Ruto. Tumekuja hapa Endebess kutangaza ya kwamba sisi si wa kabila, sisi tunapenda Ruto. Bwana asifiwe. Tunasema Bwana asifiwe, maana Bwana Mungu ndiye anapeana uongozi, na Bwana Mungu akatupatia Ruto kuwa kiongozi wetu. Bwana asifiwe. Hakuna yeyote, hakuna silaha yoyote itainuka kinyume na mtumishi wetu ama kiongozi wetu William Ruto Samoei, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na hakujawahi kuwa na mtu aliyekuwa mchungaji kama Ruto katika uongozi wetu wa Kenya.
County Secretary. Mimi ndio secretary ya hii kikundi. Asanteni sana.
Kwa majina yangu ni Jane Koskei, ni organizer wa Two Term Queens Trans Nzoia County. Sisi wote tuamke asubuhi na mapema kila siku, ukiondoka nyumbani, ukikuta kijana, ukute mzee, ukute mama, imbia yeye wimbo moja ya kwamba Ruto ni two terms. Ruto ni harambee! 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 Ruto! Ruto! Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote, hamjambo. Kuna dada wangu Margaret ambaye ni MCA wa area hii. Napenda akuje aseme jambo kabla sijasema. Karibu mama.
Nairobi, Central Kenya, Nyanza Kenya, na Eastern, North Eastern Kenya, Western yote.
Queens wa Trans Nzoia, akina mama, wazee pamoja na vijana. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo.
Kabla sijaendelea, hapa katika Matumbei tuko viongozi wawili, tuko na nominated MCA, maana mlipiga kura vizuri, ndiposa mkapata nomination. Karibu Helen Dragon.
Kazi ni kazi. Tutam ya William Samoei Ruto, shangwe na vigelegele. Naitwa Helen Dragon, nominated. Wageni wetu, our hero lady ambaye ni Margaret Kemboi na viongozi wote wa UDA ambaye wanaendelesha chama tawala cha UDA. Nachukua nafasi hii kusema karibuni sana maeneo yetu ya Endebess. Hapa ni UDA damu damu. Sisi hatubanduki katika chama cha UDA. Kupitia mkono wa mheshimiwa wetu Pukose, ninasema asante, maana nimepewa nomination kwa chama cha UDA. Natoa shukrani hii ifikie my party leader ambaye ni William Samoei Ruto, maana amefanya kazi mzuri, na daktari wetu Pukose, our area MP, ambaye sisi tunasema afanye kazi bila break. Kuna mtu anasema Pukose akae asikae, Pukose aendelee asiendelee, si asonge mbele? Mimi ninasema asante Mheshimiwa Rais kushikilia Mheshimiwa Pukose akuwe vice wa...
Basi hapa tuko na mwakilishi wa mjumbe pia, aje anene. Karibu Kirwa.
UDA, MCA wote watatu ni ya UDA, nomination ya UDA iko Endebess. Ni kweli? Hiyo ni kusema Endebess tuko UDA ndani ndani. So nilikuwa nataka kusema tu, nataka kushukuru wakina mama wale leo walipanga mambo haya, kwa sababu si mambo rahisi kuongea na wamama ya Trans Nzoia mpaka uwakutanishe, ni kazi ngumu, lakini nataka kuambia mjikaze. Sisi kama ofisi tutaongea na mjumbe. Mjumbe nafikiri hakupata ripoti hii kwa mapema, lakini akipata, wale wamama kutoka Endebess, wale wamama kutoka wapi? Endebess. Mimi nataka kuambia tutaongea na mjumbe na nyinyi mtaongea na yeye. Mjumbe atakuwa patron ya wamama kutoka Endebess kwa sababu yeye ndio anauza sera ya two term Trans Nzoia. Si ni kweli? So mimi sitaki.
Shikilia, haikuangi kazi rahisi. Kwa hivyo wamama, naomba nyinyi muheshimu viongozi wenu. Najua ya kwamba mkiheshimu hao viongozi wenu mtaenda mbali. Na muendelee kurecruit akina mama. Mimi naamini mtu anaitwa mama akishakubali kitu, anakubali na moyo yake moja. Mama ni mtu mwaminifu sana. Akina Queens, wale watu walinipitisha katika hii ward, asilimia 90 ni akina mama. I cannot take for granted. Wamama niwaheshimu na tushikane. Najua ya kwamba tukishikana sisi, rais wetu atarudi two term. Nataka tu kusema ya kwamba hapa katika Endebess constituency sisi ni UDA damu. Hapo msikuwa na wasiwasi. Ningependa hata muombe kwingine kule, lakini hapa ni bedroom ya Ruto. Hapa tuko na mjumbe wetu ambaye ni spana number 7 ya Mheshimiwa Ruto. 17 ya Mheshimiwa Ruto. Hapa katika Matumbei tunawekewa lami. Hapa katika Matumbei tuko na soko. Hapa katika Chepchoina tuko na affordable.
Kushukuru wana Endebess. Kamwa ale ii, achame amwa kongoi neo mising akobo tokseng'wong. Kakibwa ko ki kwonyik, kakibwa ko chepyosok ak Gen Zs chechoket chekitinye sikebwa kemwaite akobo Our Excellency the President of the Republic of Kenya. Sisi tuko katika campaign ya kufanyia president kazi.
Mpaka ile siku ya nomination, kwa sababu katikati hapa tukicheza tutachanganyikiwa, ama mnasemaje? Tukicheza hapa katikati tutafanya nini? Lakini ninapenda neno ambaye mtu amesema, wakati tutakuwa tunashughulikia His Excellency the President after nomination, tuweze kuchagua watu ambaye wako katika tiketi ya UDA ili president asiweze kupata kazi kubwa, kwa sababu hiyo gap ikipatikana itakuwa useless kwake, hatakuwa anasema chochote wamsikie. But for now, sisi tuko katika ile campaign ya kueleza watu mazuri ambaye His Excellency amefanya. Kokimwa kele ii, mat komwa Cherop kole amo rubet, mat kowa Cherop, Cherop ko ng'o? Cherop ko achek. Acheket ko nenyonet ak tamu nelion nenyone. Mat kewoche kele makimache kikochi His Excellency the President kurayat amu ame rubet. Kocham keboe toek korok asikong'et chebo kot. Ko kakeng'etu biik chebo kot anyun, ko biik chebo kot ko achek chekiweku chichi konyo atya nyikeamishe askebiye komie. Mau notok ii? Lakini mat koek achek chekakimwa kele makimoche. Mat koek achek chekakimwaitae ng'alek cheng'wonen chinyo. Angot kotiye biikab Wamunyoro neng'wai amatinye agenda age tugul ikonyo. Ipkoek acheket. Tutam kasit amu tukiangalia katika upande ule wa upinzani hawana ajenda yoyote isipokuwa kusema Ruto must go. Wakati wa Moi walisema Moi must go. Wakati wa Ruto wakasema Ruto tosha. Wakati wa Uhuru wakasema Uhuru tosha. Sasa ni wakati wa Ruto, wanasema Ruto must go. Hebu tuwaambie kwa upole, hakuna venye Ruto anaenda. Hakuna venye Ruto ameenda. Ni kwa sababu gani? Ngumokere komang'u chepyosok. Ko kingong'alal arap Ruto kole kalya olewe, ko ngongele lewe ko murenik anan chepyosok? Kolya? Kingomwa His Excellency the President kole kalya olewe asiokany anyalil. Komelen kamwochin boisiechu. Kimwochin ng'o? Amu chepyosok ko chi nengokas ng'oliot nekatale kong'ete mara moja. I want to thank my team. Ameche amwa kongoi neo mising amu hakuna mtu alitulazimisha tuamuke. Wakati His Excellency alisema hivyo akiwa katika mazishi ya Davis Chirchir.
Baba yake.
Baba yake, sorry, sorry, sorry. Baba ya Davis Chirchir alisema kwa ile tone ambayo iligusa kila mtu. Kwa ile tone amekaa kana kwamba yeye ni mtu yatima. Mbona His Excellency akae mtu yatima na sisi tuko? Matkiyan konyalil arap Ruto. That is why tunatumia rasilimali yetu. Nataka kushukuru Jane. Jane, hebu simama. Jane huyo kuna vile tulikuwa tumepanga. Na nataka wajue wa viongozi vile hao mama wanapitia shida. Kuna Lydia, Lydia alitoka town jana saa 2 pamoja na mimi. Jane tuliongea naye mpaka saa 5 ya usiku kwa sababu ya transport. Jane ako na group ya wamama 40. And I want to thank her kwa sababu wakati mambo ilichusukumen, alenji Jane, sitekelya ukarge. Fanya hivi Jane, you and your team, only the officials, why don't you come? Just for the sake of your group. I want to say thank you, Jane. Jane hakukuwa na pesa kwa sababu jana tulikuwa town, akatuma pesa nikamtafutia T-shirt, tukijua tutapata transport, lakini ikafika mahali hatukupata. Asante wamama wote ambao wamefanya kazi hii iweze ikakamilika. Kitu ambayo nataka kusema, mtu ukiwa addicted na siasa, hata siku hizi ukienda, nikiwa ngoja Kaundenja town, kuna watu walikuwa wanaongelea hapo share. Akasema sijui nini, niliingia ndani nikasema msinichape, wacha niongee na nyinyi. Tuseme mazuri ya mtu akisikia. Tuseme mazuri ya mtu bila kumpendelea. Tukiona His Excellency the President ameandika walimu wangapi kazi? Tunaona Talanta Stadium. Watu wa Taita Taveta walikuwa wamesahaulika. Ni nini leo Uhuru atakuonyesha nilifanya hii na nifanye? Affordable houses tuko nayo Trans Nzoia. Tumeambia affordable house iko hapa. Kazi yetu kubwa ni kujiandikisha pamoja na watoto wetu. Na lengo la president ni kutoa slums. Do you think Singapore kuna slums?
Hakuna.
Miten slums Singapore? Mami. Anataka the To look so beautiful. That is why anataka affordable house ili hizo slum zote ziweze zikafanya nini? Zikatolewa. Tukiona maneno ya mbolea, mbolea ilikuwa shilingi 7,500, lakini saa hii mtu yeyote anaweza afford hiyo mbolea. Tukiona maneno ya mahospitali, SHA, dada wetu Lilian alikuwa amesema ni nini watu wanataka kufanyiwa washukuru Mungu. Mbona watu wanakuwa Judas ambaye alipoambiwa juu ya Yesu akasema ago yarone ago yarone arango Mungu anataka nini? Sisi tukue ambassadors wa ukweli. Tuseme Ruto popote ole maktaa ole mamaktaa, tuhubiri Yesu wa kwanza na tuhubiri Ruto wa pili. Usiogope kusema sisemi. Mbona usiseme? Kama the other side of the coin wanasema nengwaya matinyango kiton ikweng nenyo ongenamgei keeku agenge asikobit kesor akebe. Yekakebe anyun ii, ko kikamwa ale kumiat hii asali ambaye iko kiam juu asali nabo barak. Ongen asali nabo orit ole anyiny nebo kwong'ut amun nimbo barak ko kalyai kawaak sikwo ng'weny ko chun kokisir nebo barak. Ongoken cherop nabo orit asikobit kelya. Wamama kaokas ongetiga aketi bororiet. Napenda kushukuru wazee hawa kwa sababu zamani wamama wangeonekana hivi, na nashukuru Mungu kwa sababu kabla tujaanza hii kitu, mimi personally kuna wazee nilipata nikasema wasituone kwa mtandao waseme jebione, lakini for now wamama, on your behalf, wacha niwaambie mumekubalika na mnapendwa sana. Simfurahi jamani, mumekubalika na mumependwa. Kitu ambaye iko, tushikane pamoja, tufanye hii kazi kwa pamoja, ile His Excellency the President asipate kazi kubwa. Mambo mazuri yako mbele. Christine amesema hapa tunauza kuku, tunauza mayai, tunauza ng'ombe. Na zaidi ya yote tulisema wamama wa tutam tufanye kazi katika maboma zetu. Simangai kitagie kwa mili lakwet labat kabi mile kutunue. Kibutunu ngwe chekakolunwa koje ko kwondo nenyolunot nikimwochi chitab Arap Ruto komat komwa kole kale mwoiwon nee ni. Ai boisionikab kong'ung kotok asikobit king'ololi kakile action speaks louder than, let our action speak loud. Tunapokaa, tunapoongea, tunapotembea, chochote tunachotenda, wacha imtukuze Mungu na ikutukuze pamoja na watu ambao wako katika kijiji chako. Amwae ale kongoi, kongoi Margaret, tunaendelea kupata marafiki. Asante nominated MCA. Tunaendelea kupata marafiki na tunaendelea kupanuka. Mtu amesema Cherang'any is the heartbeat of Trans Nzoia. Yes. Kongotenen muguleldo kotokomi kasi. Cherang'any, napenda kusema asante sana. Tunawategemea sana kwa sababu Cherang'any ni kubwa ambayo iko na ward 7. Tunatarajia vikundi mingi kutoka Cherang'any. Nashukuru Gaudentia. Kuna magrupu nyingi, lakini tutakuja muungane nyinyi wote muonekane wana Cherang'any, si ndio? Mkishaungana wote mkuwe wana Cherang'any, inakuwa ni picha ambayo inaenda mbali sana. Wale ambao bado hawajajiingisha katika kuvaa uniform, hatusemi tunanunuliwa, wacha tujikaze. Mungu atupe neema, Mungu atupe kibali ili tuweze tukatembea pamoja. Tunaambia dada wetu Lydia pamoja na patrons, you are the next patient. Huyu akitoka kwa kiketi, daktari anasema next patient, you are the next people. Nakaribisha group ya Prayerful Queens. Wakati tutakuwa Endebess, huyu mama amekuwa wa baraka sana, ananiuliza mnaendeleaje. In fact ni juzi nilimwambia asante sana chair ladies ya kikundi zote ambazo ziko hapa, wanafanya kazi hii ikakuwa rahisi kwa sababu tunapo communicate mambo yanakuwa mepesi. I want to thank our patrons. Nasema asante sana patrons wetu, mmekuwa wa baraka kwetu, mmekuwa wa kututia moyo na kutujenga. Sasa tunapoenda, wacha amani ya Bwana iwatoshe, wacha afya njema ikakae juu yenu na mibaraka ya Mungu ikazidi kumiminika juu yenu, na mubarikiwe sana.
Margaret Kemboi ni chair lady ya Queens Trans Nzoia County. Sisi ni wamama wa county, tunashukuru sana. Sasa tunapoenda kumalizia, hatuwezi sahau hawa wamama. Hawa mama wamekaa hapo na uniform, wameongoja tuwaite, Lakini time ni yao sasa. Karibuni wamama wakuje waimbe. Queens leo hamtaimba. Wacha hao wamama waimbe kwa niaba ya Queens. Sisi ni wakubwa. Karibu. Karibu sana. Ni wamama wa UDA. Wamama wa tuta. Wataenda kupima uniform ya yellow. Wamama wa Ruto. Tuta. Tuta. Tuta wamama. Alama ya tuta.
Umoja ni nguvu ya kujenga Kenya. Wakenya na
Wamama ni warembo sana.
Uongozi bora.
Hey.
Maisha mazuri.
Sikia wimbo inasema nini?
Ni wajibu wetu.
Singapore.
Kwenda Singapore.
Kwenda Singapore.
Kule. Amkeni mapema. Twende kazi. Kujenga Kenya. Kuboresha Kenya. Ni kazi kwetu.
Jenga Kenya.
Hakuna kulala. Kutoa ushuru sio makosa. Kutoa ushuru ndio kwenda Singapore.
Singapore. Singapore tutafika.
Ndio kwenda Singapore.
Tunaenda Singapore.
Kujenga nyumba yangu.
Hey.
Ndio kwenda Singapore.
Singapore.
Kujenga barabara. Ndio kwenda Singapore. Kujenga SGR. Ndio kwenda Singapore. Kujenga masoko. Ndio kwenda Singapore. E-Citizen. Ndio kwenda Singapore.
Singapore.
SHA afya yangu. Ndio kwenda Singapore. Masomo kwa watoto. Ndio kwenda Singapore. Kuimarisha kilimo. Ndio kwenda Singapore. Ujirani mwema. Ndio kwenda Singapore. Stima mashinani. Ndio kwenda Singapore. Kuheshimiana. Ndio kwenda Singapore. Kuinua uchumi. Ndio kwenda Singapore.
Hawana ajenda, kazi yao kutukana, kazi yao kutukana Dr. William Ruto, kazi yao kutukana Dr. William Ruto. Ai, tunamuita
Taka nani? Kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Mutamupa nani?